Qala almuallif rahimahullah, wa idha ra'aita ar-rajula yad'u ala sultani, na pindi utakapomuona mtu anamwombea dua mbaya mtawala, fa'lam annahu sahibu hawa, basi ujue hakika mtu huyo ni mtu wa matamanio. Wa idha ra'aita ar-rajula, na pindi utakapokuwa umemuona mtu yad'u lisultani bisalahi, anamuombea mtawala dua njema, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allahu, basi ujue hakika mtu huyo ni mtu wa sunna insha Allah. Liqauli al-Fudail ibn Iyad, kwa kauli ya Fudail ibn Iyad aliposema, law kanat li da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultani, lau kama mimi ningekuwa na dua lenye kukubaliwa na Allah, basi singeliweka dua hilo ila kwa kumwombea kheri mtawala. Qila lahu, pakasemwa kuuliza yeye, ma ya aba aliyin, ewe aba aliyin, yani huyu Al-Fudail ibn Iyad ni Abu man? Abu Ali, naam. Qila lahu ya aba aliyin, ewe Abu Ali, fassir lana hadha, ebu tufasirie, tufafanulie maana ya ibara hii ambayo umeileta, kwamba lau kama mimi ningekuwa na dua lenye kukubaliwa na Allah, singeliweka dua hilo ila kwa kumwombea kheri nani? Mtawala. Maana yake nini? Qala, akasema, idha ja'altuha fi nafsi lam ta'udni, nikiiweka dua hiyo katika nafsi yangu manufaa hayatorudi kwangu, dua hii haitonisaidia. Wa idha ja'altuha fi sultani salaha, na dua hii nikiiweka kwa mtawala, mtawala atatengenekewa, atakuwa mwema. Fasalaha bisalahihi, na watatengenekewa kwa kutengenekewa kwake yeye, yani watakuwa wema kwa kuwa kwake mwema yeye. Alibadu walbiladu, waja na miji. Ndio maana maneno haya, nikimwombea kheri mtawala takuwa nimewaombea kheri waja na miji. Faumirna, basi sisi tumeamrishwa an nad'uwa lahum bisalahi, tuwaombee kheri watawala. Tumeamrishwa sisi na Uislamu tuwaombee kheri watawala, kwa mujibu wa ibara ya maneno haya ya nani? Al-Fudail rahimahullah. Walam nu'mar, na wala sisi hatukuamrishwa an nad'uwa alaihim, tuwaombee balaa watawala. Wa injaru wa dhalamu, hata kama watafanya jeuri na wakafanya dhulma. Lianna dhulmahum, kwa sababu dhulma yao, wa jaurahum, na jeuri yao, ala anfusihim, ni juu ya nafsi zao, madhara atakuwa juu ya nafsi zao. Wa salahahum, na wema wao, lianfusihim walilmuslimin, utakuwa kwa ajili ya nafsi zao na Waislamu. Wakiwa wema wao, nafsi zao zitakuwa njema na Waislamu pia watapata ule wema. Hadhihi alibaratu ma'thuratun ani salafi, ibara hii aliyoileta Imamu al-Barbahari imepokewa kutoka kwa salafi. Ibara yenyewe ni hii: idha raaita rajula yad'u ala sultani fa'lam annahu sahibu hawa. Hadhihi Nazaatun kharijiyya, hii ni sehemu ya da'wa ya makhawarij. Hii ni sehemu ya da'wa ya makhawarij. Wa nazaatun i'tizaliyya, na ni sehemu ya da'wa ya Mu'tazila. Khawarij tumeona da'wa yao kwa nyuma, bali Mu'tazila tumeona hapo nyuma. Lianna al-khawarija, kwa hakika makhawarij, wal mu'tazilata, na mu'tazila, hum alladhina yad'una ala wulati umuri almuslimin, wao ndiyo ambao wanawaombea balaa watawala wa Kiislamu. Khawarij na nani? Mu'tazila ndiyo ambao wanawaombea balaa watawala wa Waislamu. Walwajibu al-aksu, na jambo lilokuwa wajib ni kinyume na hivyo wanavyofanya Khawarij na nani? Mu'tazila. Bali sawasawa an yad'u lahum bisalahi watawfiqi, mtu anatakiwa awaombee watawala kheri na tawfiqi. Lianna salahahum salahun lilislami walmuslimin, kwa sababu wema wao ndio wema wa Uislamu na Waislamu. Kutengenekewa kwao watawala ndio kutengenekewa kwa Uislamu na Waislamu. Fa anta idha da'awta lahum, basi wewe ukiwaombea kheri watawala, fa innaka tad'u lilmuslimin, basi elewa kwamba unawaombea kheri nani? Waislamu, kwa sababu mtawala akiwa mwema na Waislamu watakuwa wema. Lianna salaha alwali, kwa sababu wema wa mtawala salahun lirraiyati, ndio wema wa wale wanaotawaliwa. Kutengenekewa kwa mtawala ndio kutengenekewa kwa wanaotawaliwa. Hali ya nchi ikiwa nzuri kwa mtawala, na ndiyo hali ya nchi itakuwa nzuri kwa wanaotawaliwa. Hali ikiwa mbaya kwa mtawala, na ndio hali itakuwa mbaya kwa wanaotawaliwa. Fahadha manhaju salafi, haya ndiyo manhaji ya salaf. Yepi? Adduau liwulati lumuri bisalahi, manhaji yenyewe ni kuwaombea kheri watawala wa Kiislamu. Qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula yad'u lisultani bisalahi fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Idha ra'aitahu, ukimuona mtu yad'u lahum bisalahi, anawaombea watawala kheri, fa'lam, basi ujue annahu sahibu sunnatin, yeye ni mtu wa sunna. Lianna hadha hadiyu salafi, hakika huu ndio mwongozo wa salaf, ma'a wulati al-umuri, pamoja na watawala. Mwongozo wa salaf ni kuwaombea kheri watawala. Kwa hiyo ukimuona mtu anakuwa anashika na mwongozo huu, anashika mwongozo huu, ujue kwamba huyo ni nani? Mwana sunna, kwa kuwa ameshika mwongozo wa nani? Salafu salih. Qawluhu liqawli al-Fudail ibn Iyad, al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, huyu Fudail ibn Iyad Allah amrahim, min akabiri al-ulamai wal-ubadi wazuhadi, ni miongoni mwa ulama wakubwa na wafanya ibada wakubwa na wapanyongo ya dunia wakubwa. Kwa miongoni mwa ulama na ni miongoni mwa watu wanaofanya ibada, pia miongoni mwa watu ambao wameipa nyongo dunia. Yaqulu hadhihi al-ibara, anasema ibara hii, law kanat li da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultani hadha min an-nushi. Maneno haya ni katika nasaha. Amalan biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, anafanya hivi kwa kuifanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, Ad-dinu nasihatun, dini ni nasaha. Qulna, tukasema, yani masahaba, liman ya Rasulullah, nasaha ni kwa ajili ya nani ya Rasulullah? Qal, akasema lillahi, nasaha itolewe kwa ajili ya Allah, walikitabihi, na kwa ajili ya kitabu chake, walirasulihi, kwa ajili ya mtume wake, waliaimmatil muslimin, na kwa ajili ya watawala wa Kiislamu, wa ammatihim, pia watu wapewe nasaha kwa ajili ya kuwatii, kuwaheshimu, kuwapa haki watu wote. Wa minan nasihati, na miongoni mwa nasaha, liaimmatil muslimin, kwa viongozi wa Kiislamu, addu'a lahum bisalahi, ni kuombea dua ya wema, kuwaombea kheri. Wa minal ghishi lahum, na miongoni mwa ghushi kwa hao watawala, addu'a alaihim, ni kufanyeje? Kuwaombea balaa juu yao. Nasaha ni kuwaombea dua ya kheri, na kinyume cha nasaha ni nini? Ghush. Na ghushi kuwaombea balaa. Kwa hiyo sio manhaji iliyokuwa sawasawa, akatajwa mtawala, watu wakasema laanatullahi alayhi, akatajwa fulani laanatullahi alayhi. Hii si dawa iliyokuwa sawasawa, bali watu hawa wamepinda katika aqida. Qawluhu fa umirna an nad'u lahum bis-salahi wa lam nu'mar an nad'u alayhim wa in jaru wa dhalamu, lianna ad-du'a alayhim, kwa sababu kuwaombea kheri juu, kuwaombea balaa juu yao, du'aun ala almuslimin, basi ni kuwaombea balaa Waislamu. Kuwaombea balaa watawala, fahamu kwamba umeombea balaa nani? Waislamu. Liannahu idha nhalla, kwa sababu mambo yalivyo, pindi litakapokuwa limeporomoka al-amru, jambo litakapokuwa limeporomoka jambo, yani ule utawala, wasakata sultan, na ukaporomoka ule utawala, litakapoondoka jambo na utawala ukaporomoka, fa innahu tusfaku dimau, hakika hapo zitamwagika damu, wayakhtallu al-amnu, na itatoweka amani, wayantashiru al-fasadu, na ufisadi utasambaa na kuenea, watuattalu al-hududu, na mipaka ya Allah itapingwa, bali sheria za Allah zitapingwa na hukumu zake. Fa fi suqutihi mafasidun, basi katika kuporomoka kwa mtawala kuna nini? Kuna ufisadi mkubwa. Fa fi suqutihi mafasidun, katika kuporomoka kwa mtawala kuna ufisadi. Wa fi waqtina alana, na katika wakati wetu huu wa leo, sara man yad'u lisultani, amekuwa yule ambaye anamuombea kheri mtawala, muttahaman bilmudahanatin, anatuhumiwa kwamba yeye anafanya mudahana. Mudahana ni kuwapakaza mafuta watu waovu, hawabainishi, hawafanyii raddi, hawafanyii baraa. Kwa yule ambaye leo hii anawaombea kheri watawala, anatuhumiwa kwamba huyo anafanya mudahana, bali watasema huyo ni usalama huyo wa taifa, huyo usalama wa taifa huyo, inda ashabi lahwa, kwa amekuwa mwenye kutuhumiwa kwa watu wa matamanio. Min alhizbiyina, miongoni mwa mahizbi. Unajua mahizbi eh? Tumeeleza taarifu ya mahizbi ni nani. Wa atba'i alkhawarij, na wale wafuasi wa makhawarij ndio ambao watakuwa na laumu hii. Fayantabiqu alaihim qawlu almuallif, basi wataambatanishwa juu yao na kauli ya muallif Annahum mukhalifuna lisunna, wenye kitendo hiki cha kumlaumu yule ambaye amewaombea kheri watawala, wakasema yeye anafanya mudahana, bali anafanya tasahuli, bali yeye anawakumbatia watu waovu, yeye ni usalama wa taifa. Hawa wataambatanishwa na maneno ya mtunzi huyu kwamba ukimuona anawaombea balaa hawa, huyo ni mtu wa bid'a. Kwa tutawaambatanisha hawa na kauli ya mtunzi, tutajua kwamba annahum mukhalifuna lisunnati, hawa wamekhalifu sunna, wa ashabu ahwain, na watu wa matamanio. Falyutanabbah lihadha, mtu azinduke juu ya hili. Wallahu a'lam bisawabin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mwalimu, hapo kuna kijisehemu ambacho kidogo.